Kila mwaka wagonjwa wapya wa kifafa milioni 6 wanagundulika duniani kote. Omar Vadenga ni miongoni mwa zaidi ya watu milioni 1 wanaoishi na ugonjwa wa kifafa nchini Tanzania. Yeye ameishi na ugonjwa huo kwa miaka 14 huku hivi sasa akiendesha taasisi inayotoa elimu juu ya kifafa. Hapo awali Omar hakutambua hali yake kama walivyo wengi, akahusisha hali hiyo na imani za kishirikina.
Ilinianza nikiwa na miaka kama 12, 12, 13. Siku moja nilisimama, tulikuwa bombani tunachota maji hivi na familia na watu wengine na majirani. Ghafla nikapata hiyo degedege. Mimi binafsi nilizunguka kwa waganga wengi wa kienyeji. Inawezekana nikasema nimezunguka karibuni Tanzania nzima. Unaenda kwa waganga kule, watu wanakwambia tu mtafutaji achoki. Kwa hiyo unazunguka huku, unazunguka kule, ili mradi kutafuta tiba, lakini mwisho wa siku hakuna kinachopatikana.
Baadaye alishauriwa kwenda hospitalini kupata matibabu, na tangu wakati huo maisha yake yamebadilika, si yule wa kuanguka tena.
2015 kama sio 16 nilifanikiwa nikafika hospitali, nikafanyiwa mwaka ule kipimo cha CT scan, ndo walau ikaonyesha nina tatizo gani, kwamba nilikuwa na kovu kwenye ubongo inayosababisha yote haya. Tangu hapo kuna dawa nikapewa, nikawa natumia na ndo hapo wanaendelea vyema. Udondokaji kidogo ukapungua, mpaka baadaye nikawa nimeenda nafika hata miaka 6 sijadondoka.
Kutokana na uelewa hafifu katika jamii juu ya kifafa, unyanyapaa umegeuka shubiri si kwa Omar pekee, bali kwa idadi kubwa ya watu wanaosumbuliwa na ugonjwa huo.
Kwa hiyo utakuta baadhi ya watu wanachukulia kifafa ni ugonjwa fulani ambao ukimshika tu ambaye mtu ana kifafa na yeye unaweza kupata mtu atazamiki, yaani kwamba ukimwona mtu yote kwenye kifafa hayuko sawa kiakili, hayuko sawa labda hata kimaumbile, labda atakuwa mlemavu, atakuwa hivi.
Jamii yetu inajua kifafa ni ugonjwa fulani hivi ambao unajihusisha sana na mtu ka mambo ya ushirikina, uchawi, umerogwa, au watu wengine wanatumia kusema kwamba ukiwa unaanguka ile anakwambia huyu yuko kwenye mwezi wake mchanga, mwezi mchanga, ushaelewa? Alafu utakuta watu wengine wanakupa majina ya ajabu. Kwa hiyo challenge, maisha ya kifafa sio rahisi. Nilikuwa hiyo shule nasoma, yule manesi wa shule wale manesi wakawa like, ni yule nesi nilikuwa nimeanguka siku hiyo, nikamwambia mimi naumwa, nimeanguka. Akaniambia, sasa wewe msichana mzuri unaumwa kifafa, sasa utaendaje chuo? Utafikaje chuo hivyo na hicho kifafa chako?
Wanaopitia changamoto wanasisitiza elimu kwa jamii ili kukomesha unyanyapaa kutokana na madhila wanayokutana nayo kila uchao. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, miongoni mwa visababishi vya ugonjwa wa kifafa ni magonjwa yanayoshambulia ubongo, hasa wakati mtoto anapozaliwa. Mtoto kupata ugonjwa wa degedege unaojirudia, ajali, malaria ya kupanda kichwani na kula vyakula vyenye vijidudu, ambapo husababisha itilafu katika mfumo wa umeme wa ubongo. Ahimidiwe Olotu, Habari Wikendi, Dar es Salaam.